Mambo vipi kaka?
Safi, niambie kaka.
Asante. Mimi naitwa Charles, natokea Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Je, unaelewa nini tunapokuambia bima ya afya? Kwa ujumla wewe kwa shughuli zako mnazozifanya.
Au tofauti ipo mkubwa sana. Kwa sababu kama huna bima, ukifika hospitalini ina maana kuna yale malipo ya papo kwa papo. Ina maana kama huna pesa huwezi kupata matibabu yoyote.
Sawa sawa.
Ila kama una bima, ukishafika tu pale, cha kwanza huwa wanauliza pale una bima? Ukishaambiwa ninayo, ina maana moja kwa moja daktari anamwambia nenda ingia chumba hicho upate nini? Matibabu. Kama huna bima, utaambiwa basi kata bima ili utibiwe. Lasha, atakwambia kiwango kilichopo pale. Kwa bana tunataka kiasi fulani ndo tiba iendelee.
Ndo uingie ndani.
Ndivyo namna hiyo.
Sasa kiuchumi kwako wewe unatafuta hela sasa hivi hapa hivi. Sasa hivi hauna bima bila shaka, si ndio?
Mimi sina bima.
Ehe. Unahisi ungekuwa na bima alafu ghafla ukaugua, ingekuwa ni nafuu au ungekuwa hauna bima alafu ukaugua, ipi ambayo inakuwa ni nafuu kwako wewe?
Nafuu kama nikiwa na bima, kwa sababu hata nikiugua, hata kama kulikuwa kuna kiakiba fulani kile kitaendelea kubaki kutunza maisha yangu na nini, na tiba nitaendelea kupata vile vile. Kwa hiyo bima kweli mimi sina, ila bima ni muhimu sana.
Na nini maoni yako sasa kwa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya?
Yaani maoni yangu mimi nasema bima hii tuendelee kupewa elimu ili tuipate, kwa sababu hususan kama mimi huwa tunasikia bima bima nini, lakini sijawahi kupata na kiundani zaidi kwa faida yake ni nini labda. Umeona zaidi anaweza kuona kwa sasa hela najiwekeza kule, labda hata nikipata shida au sikute naweza tena nikatoa tena pesa. Umeona, yani kikubwa zaidi watupe elimu zaidi. Kwa bana bima inasaidia hichi, bima iko hivi, bima ili tuelewe.
Okay.
Bima ni safi sana.
Hebu tuongelee hususan watu wa kada yako, watu ambao wanafanya shughuli ambazo zinafanana na wewe. Ungependa kuambia nini? Kwa sababu nyinyi mna heka heka ambao kazi zenu ni ngumu kidogo.
Ni kweli.
Leo hii mara majanga yapo, si ndio? Ya barabarani.
Uhakika, uhakika.
Unawaambiaje sasa madereva wenzako?
Madereva mimi nawasa tukate bima. Bima ni muhimu tuwe nayo masaa yote, kwa sababu sisi tunavyotembea muda mwingi barabarani ni mambo ni mengi. Kwa hiyo lolote linapotokea ukiwa na bima, msaada mimi naamini huwa ni mkubwa sana kuliko ukiwa huna bima. Unaweza ukatoka labda umepata ajali, ukienda hospitalini pale wakikuuliza bima huna, tayari unaanza kupigwa. Maana lazima unapopata ajali huwezi kuwa umejiandaa, ajali zinakuja tu.
Chenga nyingi
Unakuwa hujajiandaa, huna pesa, huna nini, umefikishwa pale, huna hela, huna bima.
kabisa.
Inakuwa changamoto.
Ni kweli.
Ambako pigie tena familia huko zianze kutumia hela ndio upate tiba.
Ndio ile tunasema wagonjwa na watu wanakimbia wagonjwa hospitalini.
Ndio hivyo unaweza kuona kama hawakuhudumiwa na ukimbia, kumbe ndio hivyo wanafuata nao sheria kwa bana huna bima. Tupe basi labda ile pesa ambayo cash kiasi fulani ili upate tiba, huna. Na vile wanafanyaje? Lazima kuache.
Asante sana kaka. Asante sana na nashukuru sana kwa muda wako.
Na bila shida, shukuru.
Naomba nikutakie siku njema na kazi njema.
Bila shaka. Haya, na nyinyi pia.
Shida wakati mfuko wa taifa wa bima ya afya.